Sajili kutoka klabu ya Yanga iliweza kumsajili Dennis Nkane, lakini pia imemsajili Crispin Ngushi Msheri, pia naye tumeweza kuona akitokea Sure Boy pia. Hebu tuambie Alex, kwa sajili hizi ambazo zimeweza kufanya klabu ya Yanga imeziba mapengo yake ambayo ilikuwa inapatikana au imeongeza ubora kutoka sehemu moja kufika sehemu nyingine?
Ya, nafikiri imeongeza ubora kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ukisema imeziba mapengo, kuna sehemu kila eneo la Yanga lilikuwa bora, lilikuwa na wachezaji wazuri, ila lilikuwa lina difference quality. Ubora mchezaji mmoja mmoja ulikuwa unatofautiana kutoka mchezaji mmoja kwenda mchezaji mwingine kwenye baadhi ya maeneo. Mfano angalia eneo la winga wa kulia ambao anacheza Jesus Moloko. Ukimuondoa Moloko, maana yake mtu mwingine alikuwa anakuja chini yake, alikuwa kiwango chake kilikuwa kiko chini sana. Maana alikuwa anahitaji kupata mchezaji mwingine ambaye angekuja kuboost ule uwezo wake ili ikiwezekana hata kumtoa kwenye nafasi, na ndio maana amemuongeza Dennis Nkane, kwa sababu hata numbers pia unaona kabisa kwamba za Dennis Nkane ziko juu kuliko Jesus Moloko. Mpaka hivi sasa amefunga magoli mawili tu kwenye ligi, lakini Dennis Nkane ana magoli nafikiri ni matatu, lakini pia kuna goli moja alifunga kwenye mashindano ya kimataifa, ni almost magoli manne hayo tayari amefunga. Lakini mechi yake ya kwanza pia na Yanga kwenye Kombe la Mapinduzi alifunga pia goli. Kwa hiyo ukiangalia kwa msimu huu tu hapa mpaka sasa hivi magoli ambayo amehusika nayo Dennis Nkane yanafika walau magoli 6, ambao magoli 5 ya kufunga, lakini pia kuna assist ambayo amekuwa anatoa. Kwa hiyo ukiangalia namba zinambeba Dennis Nkane, ni usajili mzuri, ataenda kuongeza kitu kwenye eneo lile la Jesus Moloko. Maana yake sasa Jesus Moloko sasa hivi ni kama taa inawaka, kwamba ukifanya ukizingua atakuja Dennis Nkane kwenye ile eneo, atakuja atacheza.